Kochienge village in Seme constituency of Kisumu County is appealing for help after their daughter, Valerie Akoth, was forced to drop out of school due to financial hardships. Akoth, who has also lost her sight due to an eye condition, is now facing even greater challenges as the family struggles to support her education. Take a look.
In Kochienge village, Kisumu County, a double tragedy has hit one family. Their daughter, Valerie Akoth, developed an eye disease that left her blind, while the family also struggles financially. But despite these challenges, Akoth's dream of continuing her education and joining grade 10, having performed well in the national examination, continues.
Vile alifanya mtihani alipita, alikuwa na 46 point.
Her mother, Maureen Anyango, says her daughter is passionate about learning, but the family's low income makes it difficult to afford school fees. And now the family is appealing to well-wishers and education stakeholders to help Akoth achieve her dream.
Na sasa sijui nitafanyaje ndiye aende shule, juu mimi sina chochote ya kumsaidia nayo. Hata babake hayuko, alipotea juu ya hiyo ugonjwa. Sasa mimi sina mbele wala nyuma, na mtoto analilia shule sana. Sasa naomba munisaidie tu.
Villagers led by Pastor Simon Odundo Salamba describe Akoth as hardworking and disciplined. They are urging leaders, community organizations and people of goodwill to support her education, saying school is her only hope for a better future.
Amejaribu kujitia kitanzi mara mingi. Nikikuja hapa kama mchungaji namuombea na mshauri anaweka chini. Lakini sasa anajiuliza kama haoni na hasomi, maisha yake ya baadaye itakuwa namna gani? Aliitwa shule inaitwa Luakagali. Then it's a C1 school. Sasa hatuwezi kumpeleka huko kwa sababu Luaka hawajui kama ana shida ya kuona. Walimchukua kama normal student. Kama tunaweza pata mtu ambaye anaweza mlipia, kwa maana hana nyuma wala mbele.
Laban Shikokoti, TV47, Kisumu.